Hata wazungu pia wana namna yao na wao. Yani unajua imani ndio kitu ambacho kinakupeleka wewe kwenye hayo mafanikio. Bana, mimi ninaamini nina uwezo wa kuwa mtangazaji.
Yeah, ndio. Ndio.
Imani yangu itanifanya mimi nipambane kuhakikisha kwamba nazifikia zile ndoto.
Juhudi, maarifa.
Kuna mtu mmoja amewahi kwenda kwa mganga akamwambia, bana, mimi kila nikilima sipati, yani mimi nakaa lakini sifanikiwi kama wenzangu. Akaambia kuna shamba, shamba lipo. Sasa cha kufanya, akampa majivu na mkaa, akaambia kaweke pale, lakini kila asubuhi ukiamka asubuhi mpaka saa 6 kesho unalima kwenye ile shamba lako, mpaka ikifika saa 6 kamili toka.
Yeah.
Kwa hiyo kila asubuhi akifika analima, kila ikifika analima mpaka ule muda ukifika analima.
Eh.
Akawa wewe baada ya ukishamaliza panda, kila siku wewe fika pona. Kwa akaangalia baada ya muda mahindi yakaota akastawi vizuri. Yeye akamshukuru nani?
Akaona da majivu na mkaa.
Yeye akamshukuru mganga, lakini kumbe ni juhudi zake pia yeye kufanyaje?
Mganga. Kwa hiyo unachotaka kusema soka la Afrika hasa katika baadhi ya nchi za Afrika hawataki kutia juhudi katika kile ambacho wanachokifanya, wao huamini kwa kwenda kwa sangoma.
Alitengenezwa. Na nataka nikwambie kama ingekuwa ni hivyo, kuna baadhi mikoa hapa ingekuwa tayari na mataji ya ligi kuu. Kwa tetesi za na vile ambavyo tunasikiaga bwana, yani ukisikia gari Sumbawanga sijui nini, hawana timu hiyo.
Eh, Sumbawanga wana timu.
Hawana timu ya ligi kuu. Sawa eh?
Eh,
Umekaka Shinyanga hawajawahi kubeba ligi kuu hiyo Shinyanga hiyo.
licha ya afisi wale wanaonekana.
Licha ya ofisi ambayo tuna nani, lakini ni vitu ambavyo vinatokea, vipo. Sisi wacheza mpira tunajua, yani ni vitu ambavyo vipo.
Eh,
Sawa eh?
tumelishwa ama
Kuna moja kati ya timu fulani ilikuwa inaingia, ilikuwa kwenye ligi ya wilaya ile, na kweli walibeba ubingwa. Beba ubingwa kabisa. Na haya mambo yapo. Kuna wakati mtu anaingia anaambiwa tunakwenda kupunguza magoli. Mshapigwa bao 4 hizo.
Tunakwenda kupunguza kivipi yani?
Lakini mnakwenda kupunguza magoli. Yaani zinapunguzwa zile goli napika mpaka moja. Kwa mbinde sana.
Lakini watu wanafanya juhudi.
Lazima upambane. Wewe usiende ukasema, na unaambiwa hii, wewe weka imani zako lakini uwe na timu. Timu umefanya usajili bora uweze kupambana, lakini mwisho wa siku ni imani tu. Unaingia pale kwenye imani watu wanakuweka, na ukiingia wenyewe ukajua sisi tayari tumetoka, tuna hakika utapigwa.
Ndio ndio.
Kwa hiyo ukiingia lazima upambane.
Kwa hiyo issue ni juhudi, maarifa na jitihada, bidii.
Juhudi, maarifa na jitihada, lakini pia maandalizi katika uwanja wa mazoezi.
Unajiandaa. Ndio yale ambayo ulikuwa umeyazungumza jana, ulikuwa ukimtaja Cristiano Ronaldo.
Wewe kabisa
Wakati wenzake wanafanya mazoezi ya pamoja, yeye wanamkuta yuko uwanjani anafanya mazoezi, na wanapokuja wanaungana naye, wanamaliza, wao wanaondoka, yeye anabaki wapi?
alishaanza tayari, alishavuja jasho kabisa.
Uwanjani. Ndio maana leo hii tunamuona wa kipekee zaidi
Na hapa kwa Tanzania yupo Mbwana Samatta. Alikuwa anafanya sana juhudi kwenye mazoezi. Baada ya hapo alicheza mechi chache tu akaenda zake Mazembe, Mazembe akaenda Genk, Genk akaenda Aston Villa, bado yuko Ulaya. Kwa hiyo ile juhudi inakutengenezea mazingira wewe ya kwanza hichi kitu nimejitesa, lakini kuna muda unajitesa unakiona pia ni cha kawaida.
kutokana na juhudi binafsi.
Kwa wakati wewe unaona huyu jamaa kama anajitesa, wewe kwako ni jambo la kawaida.
Kawaida.
Kwa hiyo kwenye mpira kama huna mazoezi huwezi kumudu hizo dakika zote. Ndio maana unaona hata Yanga Ramovic akati anaingia pale kabla hajaondoka aliangalia akasema wachezaji wanakosa fitness, kwa lazima kwenye uwanja wa mazoezi ni watengenezee hiyo fitness, kwa sababu unajua kuna timu inaweza kucheza dakika 40 tu, inaweza kucheza dakika 40 tu, lakini wengine wanaweza kucheza dakika 60.
Yeah. Fitness. Ndio.
Kuna mchezaji anaweza kucheza dakika zote, kuna mchezaji anaweza kucheza dakika 70. Kwa hiyo kuna mchezaji anaweza akacheza ukashangaa kila ikifika dakika 60 lazima atoke. Tunaangalia energy yake uwanjani, lakini pia kile ambacho anakuofa uwanjani, na bado katika uwanja wa mazoezi hajafikia ile level ya kuweza kumaliza dakika zote 90.
90
Ndicho kitu ambacho huwa kinatokea. Umenielewa vizuri eh?
kabisa
Sasa kuna michezo kadhaa itaendelea kesho.
hii leo. Aha.
Leo tunapumzika kidogo. Jana kulikuwa kuna michezo pia iliendelea. Wanankuru Kumbi jana walikuwa wanatuuliza
Ambao jana ulikuwa unataka unizungumzie tu waseme hao.
Kwa Wanankuru Kumbi jana wakiwa nyumbani Kagera Sugar, mini pale manispaa ya Bukoba, Kaitaba, wakapoteza kwa magoli 2-1 dhidi ya Tabora United, Nyuki wa Tabora.
Ndio. Walichapwa. Wa asali wale walilamba asali.
Sasa sare Tabora wanafuga fuga nyuki.
Yeah.
Sawa, asali ni nyingi inapatikana. Hii Wanankuru Kumbi ndio jana kwa wanataka kutuuliza.
Walishindwa kuwapa wale senene
Sasa Wanankuru Kumbi kwa maana yake kwa kifupi wanasema ni kitu kidogo ambacho kinaweza kuhimili mikiki.
kishindo
Lakini hiyo ilishindikana kwa siku ya jana.
ya jana.
Nyuki wakamtafuna mtu na akakimbilia mashuka, lakini mwisho wa siku haikufua dafu.
Licha ya senene kujaa pale wameshindwa kutoa senene.
Bado shughuli imekuwa ni pevu sana, na Kagera Sugar imekuwa ikipambana kutokushuka daraja kwa misimu kadhaa hapa mfululizo. Na kuna namna ambavyo kila ukiwatizama unaona kabisa jahazi inakwenda kuzama kwa jinsi ambavyo wanacheza, licha ya kwamba sasa hivi kiuchezaji wamebadilika sana. Na Tabora United jana walikuwa wako superb sana kwa namna ambavyo walikuwa wanaanza mashambulizi, lakini pia ile safu yao ya ushambuliaji jinsi ambavyo imekaa sasa hivi wanaelewana sana, spidi ambao wanakuja wakiwa na attack, wakiwa wanashambulia, kuna namna ambavyo unaona hawa kitu wanakitaka. Msimu uliopita walianza vibaya, lakini pia msimu huu tunaona baada ya kufanya usajili tukaamini baadhi ya wachezaji kuondoka pale kwa sababu walikuwa kwa mkopo, wengine wakaenda Singida, tukaamini unaweza pia wakaporomoka, lakini imekuwa tofauti. Wamepoteza mchezo wa Simba peke yake katika michezo mitatu na amechukua alama 6. Kwa hiyo unaweza kuona ni bado ni katika mwendelezo mzuri. Kwa hiyo anapambana kuitafuta nafasi ya 4 pale kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Lakini Kagera bado yuko chini kwenye nafasi ya pili kutoka mwisho, akiwa na alama zake 15 nadhani. Moja kati ya vitu ambavyo vitawashtua sana wana Kagera ni jinsi ambavyo wapi walikuwa wanapatia zamani na wapi wanakosea kwa sasa hivi.
Ukifanya hivi moja kwanza, tukiitizama Kagera kwa swali ambalo umewaachia ama mnatuachia, maana sisi tuko ndani ya Kagera,
Ndio.
unahisi kwamba soka bado halina nafasi ama ni kitu gani ambacho kinaingilia ndani mpaka Kagera yani inajikuta inaingia, yani kama jahazi ama yani boti inataka kuzama ile, bwana, tia maji ile?
Ingia toka. Na wamebadilisha sana watendaji, kwa maana ya ma CEO, kwa katibu mtendaji, kwa sababu ndio anafanya kila kitu. Wamebadilisha mmoja ambaye alikuwepo pale amekwenda Young Africans, alichukuliwa na Yanga, na baadaye wakawa wamemchukua yeye mtendaji ambaye alikuwa timu ya Tabora United, lakini pia aliwahi kuhudumu ndani ya klabu ya soka ya Yanga Kandoro.
Ndio.
Kwa hiyo kuna namna Kagera ukiitizama unarudi nyuma unawatizama Mtibwa Sugar ambao walishuka daraja, licha kwamba msimu huu wako superb sana na huenda pia msimu unaokuja wakapanda ligi kuu soka Tanzania bara baada ya kuwa wameshuka msimu uliopita. Kuna vitu vingi wanavipitia. Pengine unajua kuna nyakati timu za taasisi, kuna mtu akiingia na anabadilisha mfumo mzima, na kuna mtu akiingia akiwa na mahaba na lile jambo, tutaona timu inafanya vizuri.
Ndio.
Pengine kile ambacho nakipitia ndio kile ambacho alikipitia Mtibwa Sugar. Unajua Mtibwa Sugar kuna wakati mpaka msemaji wake Tobias Kifaru aliwahi kusema kuna CEO alikuwepo pale ambao walimrudisha sasa, akasema kabisa mbele ya vyombo vya habari kwamba yani fulani baada ya kutoka sijajua ni nini ambacho kimesababisha, lakini baada ya fulani kutoka tumefanya vibaya sana. Kwa hiyo wakawa wamemrudisha mechi za mwishoni wakafanya vizuri, lakini wakawa tayari wameshachelewa. Sasa hivi toka amerudi Mtibwa Sugar imepoteza mchezo mmoja, katoa sare katika michezo miwili nadhani, na anaongoza katika ligi daraja la kwanza kule, na wanakuambia wameenda kule kwa ajili ya kutalii. Kwa msimu ujao sisi ambao tunaitizama msimamo tunaona Mtibwa itakuwa timu ya kwanza kupanda ligi kuu hata kabla ligi kuweza kutamatika kutokana na sajili ambazo wameweza kuzifanya. Kwa Kagera Sugar nafikiri kuna masuala nje ya pitch, kwa maana ya uongozi. Uongozi ukiwa vizuri unatengeneza maisha mazuri pia kwa hao ambao wanaingia ndani ya pitch. Kwa hiyo nadhani kuna kitu hapo kina miss, ndio maana tunaona haya ambayo yanatokea ndani ya kikosi cha Kagera Sugar yanatokea. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanatakiwa kurudi nyuma na kuangalia nini maana ya wanankurukumbi, uwezo wa kuweza kuhimili mikiki, na waliweza kufanikiwa zamani wakawa na wachezaji bora sana.
Ndio.
Nilikwambia hapa kwamba Hussein Machozi amewahi kupita pale
Kabisa.
kama namba 9 moja hatari sana, kina Ngasa amepita pale, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe amepita pale. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wamepita pale, wamefanya poa sana. Na nini ambacho kiliwafanya wapite pale wakati walikuwa naenda pasipokuwa na majina? Kuna wengine pale kama kina Temi Felix walikuwa wanafanya vizuri. Kuna watu wengine wametokea katika ligi ya mkoa pale pale, wanacheza pale Mtukula, wanacheza na Manispaa Bukoba pale. Kuna ligi ilikuwa inachezeshwa pale, wachezaji wanatoka pale wanaingia huku na wanafanya vizuri. Kwa nini sasa hivi tukiwa unachukua wachezaji huku huku na huku bado shughuli imeendelea kuwa ngumu?
Au hakuna mtu mwenye mahaba?
Au ndio nimekwambia inawezekana mtu mwenye mahaba ya mpira ndani ya kiwanda cha sukari ametoka, aliyopo sasa hivi sio mtu wa shughuli hizo, timu itafanya vibaya.
Ndio. Sawa sawa.
Umeelewa eh? Kwa kumalizia bana, barani Ulaya jana kulikuwa kuna michezo ya knockout ya UEFA Champions League, mchezo wa kwanza kabisa, lakini moja kati ya michezo ambayo ilikuwa inasubiriwa na watu wengi sana ilikuwa ni kati ya Real Madrid dhidi ya Manchester City katika uwanja wa Etihad. Sam, kuna nyakati ambazo unaambiwa Kuna mawili. Kuna muda wasema unapitia matatizo sana hayaishi, lakini unatakiwa yapitie wewe ili mwisho wa siku kizazi chako kikija kitakuta tayari umewatengenezea njia.
Ndio.
Lakini kuna nyakati mtu anapitia matatizo, anaambiwa sio anapitia, ila anakumbushwa kwamba kuna muda unatakiwa kupumzika kwanza, uvute pumzi alafu urudi tena ulingoni. Ndicho kitu ambacho kinatokea kwa Pep Guardiola. Kafanya vizuri sana, kakutana na nini, lakini msimu huu kidogo hali kwake imekuwa sio shwari. Licha ya kuanza kutangulia kwa Haaland, lakini Madrid walirudi kwa comeback wakaweza kushinda kwa magoli 3-2 dhidi ya Manchester City, na City kuna uwezekano mkubwa sana kuweza kuondoshwa katika mashindano ya UEFA Champions League msimu huu katika mchezo wa marudiano. Na kuna moja kati ya namna ambavyo wengi wamekuwa mjadala kwamba huenda Pep sasa ni wakati wake kupumzika. Kama asipostaafu kwa lazima, basi anatakiwa apumzike kwanza kwa muda, avute pumzi, aangalie. Inawezekana pia masuala ya ndoa haya, masuala ya taraka ambayo wametarakiana na vitu kama hivyo vimemfanya leo Man City kuweza kufikia pale.
Sawa, baada ya mapumziko mafupi tutakaporudi nataka kwa dakika moja tu, maana nikikupa dakika nyingi tutajikuta tumemaliza.